Tupo hapa kukabidhiana haya maboya ya uokozi, na tumefanya hivi kupitia mradi huu wa Fish for ACP ambao umekuwa unashirikiana kwa muda mrefu na serikali katika kuwawezesha wavuvi pamoja na wachakataji na watu ambao wanafanya biashara kwa mikoa hii mitatu ya Ziwa Tanganyika. Lakini tumeonelea tusiende tu kwa wavuvi na wachakataji, wakati wapo watu ambao wanasafiri kwa kutumia ziwani. Kuna vijiji havifikiki, sisi wenyewe tunafahamu kwamba vijiji vingine havifikiki, lazima tutumie boti zetu. Lakini pia tumekuwa tunafanya shughuli mbalimbali kwa ziwani, lakini hiyo tu haitoshi. Tumeonelea bora tutoe elimu kwa kutoa haya maboya ili kuweza kuwanusuru watu wetu na kuzama na ajali mbalimbali za ziwani. Na hii tunafanya kwa sababu takwimu zinasema kwamba katika kila watu 100,000 wanakufa watu 5,000 duniani kwa sababu ya kuzama. Na kwa sababu shughuli zetu sisi tunafanya ziwani au maeneo ya karibu ya ziwani, tunatakiwa tuwe makini sana kwa kutumia vile vyombo ambavyo vitatunusuru sisi na kuzama au kupata ajali yoyote ziwani.
Ndugu zangu, hakuna jambo zuri kama kuwa na vifaa vya uokoaji. Leo wenzetu wa zimamoto mkoa na wilaya wameonyesha mfano pamoja na wadau wa maendeleo kwenye upande wa uokozi ndani ya maji kutuletea vifaa kama hivi. Wananchi na waomba wale mtakaopata nafasi ya kupata vifaa hivi, vitumieni vizuri. Kuna watu wanaingia kwenye maboti humu ndani, unakuta anasema ninalo lakini nimeliweka, mpaka aone tafrani imeanza ndo aanze kulivaa. Huo muda haupo. Ukiingia kwenye chombo huo umevaa. Yaani fanya maandalizi ya kujikinga kabla ya jambo lolote ambalo linaweza kutokea kwenye maji. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, na hii yote ni kwa namna na heshima kubwa tunaopewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatafuta fedha, anaweka mazingira mazuri kwenye taasisi binafsi, lakini na taasisi za serikali, na kupitia kwenye taasisi zetu zinazosimamia Ziwa Tanganyika na maeneo mengine. Lakini bado pia jeshi la zimamoto wameona ni vizuri wawafikie watu. Niwaombe, mkipata vifaa hivi, haya ma life jacket, hebu pia mfanye majaribio mkiwa kwenye maji. Wafundisheni watu namna ya kuyatumia. Kuna watu wengine wanakufa kwa pressure, kwa kihoro, kwa dharura. Analivaa hilo na bado anashindwa kulitumia. Ningeomba sana kwa ujuzi ule ule mlionao, tutakapogawa hapa, tumieni muda mwaonyeshe watu. Nimeona maeneo mbalimbali kwenye ujuzi wa kutumia haya, mnawabeba watu mnawasogeza hapo karibu na katikati. Mkiwa na maboti pia kuwasaidia uokoaji, waachieni kwenye maji pale pale, ili wachache waone. Ukilivaa hilo unaelea, ukiwa wewe mwenyewe unajiokoaje? Wakati mwingine unaweza ukawa nalo hilo na lisikusaidie wengine, unapaparika mpaka unazama. Sasa ni vizuri mjue kwamba hili halikuzamishi kama utatumia masharti na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo leo ninapokwenda kuangalia hizi timu zote zitakazopata kwa makundi ambayo yameelekezwa, tumieni muda wa kujifunza pia hapa, ili muda ujao watu wengi watayapata. Kwa hiyo ukiwa nalo hata wewe mwenyewe unakwenda mahali, hakikisha unalitumia hili, ili ukilivaa life jacket linaweza likakufanya ukaelea hapo kwenye maji hata masaa 10. Upo unaelea unasubiri mtu aje akuokoe.